Ya Bomet. Wakati nilienda Bomet kulikuwa mtoto wangu msichana, tulienda na yeye Bomet kwa Pastor Ezekiel. Hiyo wakati huyo mtoto alikuwa anaperform vibaya, alikuwa anapata marks 200. Alikuwa class 8. Ilikuwa term 2 ilikielekea term 3. Tulienda huko tukakaa ile siku zote tulikuwa Bomet huko. Huyo mtoto wakati wa mtihani alipata marks 305. Saa hii alipewa scholarship shule ya Eronge Secondary School.
Hey, Mungu anawapenda kweli.
Namshukuru Mungu.
Kila mmoja scholarship, scholarship, scholarship. Si wako pia apate scholarship.
Miaka 4. Amen.
Watoto wapate scholarship.
Amen.
Wawe number 1.
Amen.
Alama ya A. Alama ya A. Pokea hiyo alama.
Amen. Na ninashukuru Mungu saa hii asubuhi nilipofungua TV, sijaiona hii channel. Huyu pastor namuonanga crusade wakati tunaenda, namuona kwa crusade. Sijaiona hii channel. Wakati nilifungua TV hivi nikaona hii channel. Nikaona pastor, nilimuona huko, alikuwa anaomba asubuhi. Nikaanza nikasema, kule sasa nitaenda, nimeona kanisa ya Kisii. Nikaanza kuoga, nikamwambia dadangu hapa, nikampigia simu kutoka nyumbani kwetu, nikamwambia jitayarishe, ninakuja tuende Kisii kanisani. Hii ndio siku yangu ya kuona hii kanisa.
Unaona hii channel wapi?
Mimi naishi Manga Scheme.
Hapa Kisii.
Mimi naishi Manga.
Manga iko Kisii, Nyamira.
Siku hii ya leo ndio hiyo channel ilikuja kwa TV yangu.
Umefika, ubarikiwe.
Amen.
Chota baraka uende nayo Manga.